بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Muharram mwaka 1443, katika silsila ya darsa ya Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na katika kikao kilichopita tulimalizia kuzungumzia kuingia kwa ndugu zake Yusuf alayhi salam kwa mara ya pili ndani ya nchi ya Misri, na namna ndugu yao Binyamin alivyobakishwa Masr kwa yale tuliyoeleza. Wakarudi ndugu zake Yusuf alayhi salam kumweleza baba yao na kumwambia kuwa mtoto wako ameiba, mwanao ameiba. Wama shahidna illa bima alimna, na sisi hatutoe ushahidi isipokuwa kwa tunayoyajua. Wama kunna lilghaibi hafidhin was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun, na waulize watu wa mji tuliokuweko watakwambia, na msafara tuliokuja nao pia umeshuhudia hilo, na hakika sisi tunasema kweli. Baba yao akawajibu na kusema qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, sabali nafsi zenu zimekushawishini kwenye jambo fulani. Fasabrun jamil, subra ni njema. Asa Allahu an yatiyani bihim jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ataniletea wote pamoja, maana Yusuf na Binyamin. Innahu huwa al-alim al-hakim, hakika yeye ni mjuzi mwenye hikma. Watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf, naye akajitenga nao na kusema kama yuwaumia kwa huzuni, ah, maskini Yusuf. Wabiyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim, na macho yake yakawa meupe kwa huzuni, kwa huzuni aliyokuwa akizuia katika nafsi yake. Kwa alikuwa akizuia huzuni yake katika nafsi yake. Qalu tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhalikin, wakasema watoto wake, wallahi huachi kumkumbuka Yusuf mpaka uwe mgonjwa au uwe katika walioangamia. Qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Yao akamwambia, hakika mimi namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala sikitiko langu na huzuni yangu, na ninajua kwa Allah subhanahu wa ta'ala yale msiyoyajua nyinyi. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rawhillah innahu la yayasu min rawhillah illa alqaumul kafirun. Enyi wanangu, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake, wala msikate tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hawakati tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu makafiri. قال الله تعالى مبينا حال يعقوب وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف. Tulifikia hapo katika kikao kilichopita, wacha tuanzie hapo.
Baba yao alipotajiwa na watoto wake kuhusu Binyamin na kuwa ameiba, amebakia Masr kama mtumwa wa yule aliyemuibia ambaye ni waziri, ambaye ni Yusuf, bila wao kujua. Walipomweleza zile habari, Allah aeleza kuhusu hali ya Yaqub. Qala watawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf, tadhakkara Yusuf. Alipoambia hizo habari akamkumbuka Yusuf alayhi salam. Limadha? Lianna alhalata mushabiha. Hii hali imefanana sana na vile ilivyokuwa wakati alivyochukuliwa Yusuf kisha hakurudi tena. Akhadhu Yusuf wa qalu akalahu dhi. Walimchukua Yusuf wakarudi wakasema mbwa mwitu amemla. Walana akhadhu akhahu waqalu inna ibnaka saraq. Na sasa wamemchukua ndugu yake waje kumwambia kuwa mwanawe ameiba. Fatadhakkara Yusuf, akamkumbuka mwanawe Yusuf. Watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. ابيضت عيناه من الحزن أي صار أعمى من شدة الحزن. Baba yao mpaka akawa kipofu, akapofuka macho kwa huzuni aliyokuwa nao juu ya Yusuf, kwa sababu kumkosa mtoto tena yule unayempenda na wajua yuko hai. Sababu baba yao alikuwa ajua kuhusu habari ya ile ndoto ambayo Yusuf aliiota akiwa mdogo. Kwa alikuwa yuwajua kuwa ile ndoto lazima itakuwa, lakini yuko wapi Yusuf sijui. Kwa lau kama ingelikuwa ni mtu ashakufa basi, inna lillahi raji'un, qaddara Allah ma shaa fa'al. Lakini yeye ajua kuwa Yusuf alayhi salam yuko mahali, lakini hapajui, hana ilmu al-ghaib. Lakini ajua kuwa Yusuf yuko hai, kwa ile ndoto aliyoota haijakuwa kama vile alivyoota. Kwa akawa ana huzuni mpaka akapofuka macho, ikawa haoni tena, akawa na huzuni sana. Faqada Yusuf والآن faqada akhahu, alikuwa amemkosa Yusuf, sasa ndugu yake. Na watuhumiwa ni watoto wake pia ambao ni ndugu zao Yusuf na Binyamin. Bila shaka huu ni huzuni mkubwa sana aliyokuwa nao huu baba. Watoto wako wapotea, kisha watuhumiwa wakubwa ni watoto wako mwenyewe, yani wengine wapoteza wengine. Na hapa pengine mtu aweza kufahamu vibaya, akaona baba yao amekosa subra akasema maneno haya. La, bal hadha huwa sabr, alisubiri alayhi salam. Walhuznu la yunafi sabr. Mtu kuwa na huzuni haimaanishi kuwa hana subra. Huzuni ni kitu kingine na subra ni kitu kingine. Na ndio maana akawaambia watoto wake walipomwambia hizi habari, fasabrun jamil, fasabrun jamil. Kwa hiyo subra alikuwa nayo, na watoto wake pia wakamwambia walipomuona ule huzuni aliyokuwa nao, tallahi taftau tadhkuru Yusufa hatta takuna harada, wallahi huachi kumkumbuka Yusuf mpaka uwe mgonjwa dhaifu, au takuna min alhalikin, au katika wale walioangamia kwa sababu ya huzni mpaka ukajiua na ule huzuni. Qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Na hii inaonyesha ile subra alikuwa nayo. Qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah, ay lastu ashku lakum, mimi siwashtaki nyinyi huzuni wangu. Wa inma ashku bathi wa huzni ila Allah, kwa sikitiko langu na huzuni wangu namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala.
ambaye viumbe wote wamshtakia yeye huzuni wao na masikitiko yao, Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال يعقوب عليه السلام وأعلم من الله ما لا تعلمون. مع هذا كله أعلم من الله ما لا تعلمون. Pamoja na haya mnaoniona yote haya, kuna mambo mimi najua kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala msiyojua, kuwa faraja itakuja. Na Yusuf alimwambia akiwa mdogo, inni raaitu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin wasatatahaqqaqu. Hii ndoto lazima itakuwa. Kwa kuna mambo mimi najua nyinyi hamjui wanangu. Idhhabu, kisha akawaambia watoto wake nendeni, fatahassasu min Yusuf wa akhihi, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rauhillah. Kwa ni kama kuambia Yusuf hayyun, fatahassasu min Yusuf wa aidan min akhihi, Yusuf yuko hai, nendeni mkamtafute na pia mtafuteni na ndugu yake. Wala tayasu min rauhillah. Na hapa bado hapa mawaidha, musikate tamaa, musikate tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa watoto fihim iman, walakin fihim aidan maasin. Pamoja na kuwa hawa watoto kuna maasi waliyofanya kama kumpoteza Yusuf na mengine, lakini walikuwa na imani kuwa ni waumini ni waumini. Kwa hiyo akawapa mawaidha na kuambia innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumu alkafirun, hawakati tamaa na faraja ya Allah isipokuwa watu makafiri. Ama waumini hawakati tamaa, waumini wakati wote watarajia faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipokuja mwaka wa tatu, tulitaja mwaka wa kwanza wakaenda wakashurutishwa waje na ndugu yao Binyamin, mwaka wa pili wakaja naye wakarudi, mwaka wa tatu sasa warudi kwa Yusuf. Baadhi ya ndugu zake Yusuf wakaenda na Yusuf, wakaenda Masar, na baadhi yao wakabaki na baba yao. Dakhalu ala Yusuf, ndugu zake wakaingia kwa Yusuf alayhi salam mara ya tatu sasa. Allah subhanahu wa ta'ala asema فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Basi walipoingia kwa Yusuf wakasema, ewe mheshimiwa, imetupata shida sisi na watu wetu nyumbani, na tumeleta mali kidogo hii, hatuna tena kitu, kidogo tumeleta, basi tupimie kipimo, nafanya kama unatupa sadaka, yaani usije ukatupunguzia kwa sababu bidhaa zetu kidogo, ongeza ongeza, ufanye kama sadaka, tupimie na ufanye kama watupa sadaka. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa wale watu wao sadaka. Ya kumuomba namna hiyo. Yusuf alayhi salatu wassalam, jamaa wamwambia wajina bibidha'atin muzjah, wasema chache tena sayia radia, bidhaa zenyewe mbovu mbovu hizi, basi ndio tulizo nazo, hatuna tena kitu. Fa'awfi lana al-kayla, ay i'tina kaylan muqabil hadhihi al-bidha'a ar-radi'a, tupimie angalau utupe hata kama tumekuja na hizi bidhaa ambazo si nzuri, umetuzoesha wewe, watupa na utupe sadaqa. Na katika sadaqa pia waliokusudia bitarki akhina alladhi ista'badtahu, tufanyie ihsani, umwache na huyo ndugu yetu pia uliyemfanya mtumwa.
Manake anaiba huwa mtumwa yule aliyemuibia katika hukumu yao. Kwa tuomba pia ili tumregeshe kwa baba yake. Faqala lahum, na hapa ndio Yusuf alayhi salam akajidhihirisha yeye nani. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun, sema je, mmejua mlioyafanya kwa Yusuf na ndugu yake mlipokuwa wajinga? Ulama wasema alipokuwa Yusuf akiwaambia maneno haya, kallamahum bilisanihim, akazungumza kwa lugha yao bilabraniya, kallamahum biduni turjuman, sababu alikuwa yajua lugha yao, akazungumza bila ya mkalimani. Yusuf, tumemfanya nini Yusuf sisi? Huyu mtu atazungumzia Yusuf tena wazungumza kwa lugha yetu, lugha al-Abraniya ambayo ndio itumia Mayahudi Banu Israili, azungumza kwa lugha yetu. Fanadharu ilayhi, ndugu zake wakamtizama, kaannahu Yusuf. Yani, sasa hivi ndio wakaanza kugundua huyu amefanana na Yusuf, ndio Yusuf huyu ama nani? Ndio waanza kumtizama. Sasa ile sura yaanza kurudi upya ya Yusuf alayhi salam. Qalu a innaka la anta Yusuf, wakasema kumbe wewe ndiye Yusuf wewe. Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Yusuf alayhi salam akamwambia mimi ndiye Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Nadahu wa idha huwa muazzazun mukarramun laysa abdan, kisha akamuita ndugu yake, akija si mtumwa, amemkirimu, amekaa vizuri. Kisha akamwambia qad manna Allahu alaina, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia ihsan, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Hakika anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na akasubiri, basi Allah haachi ukapotea ujira wa wafanyia wema. Huna suqita fi aydihim ولم يكن من بد إلى الاعتراف بالذنب. Sasa khalas, hakuna namna isipokuwa kubali kuwa walikosea. Wakamwambia Yusuf, qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhatiin. Wakamwambia wallahi Allah amekufadhilisha wewe kuliko sisi, na hakika sisi tulikuwa wenye kukosea, tulikosea ndugu yetu. Kina wewe utakuwa ile furaha unaokuwa nayo ndani ya moyo wako ajabu, kweli tulimtupa sasa kuwa mfalme bwana, si wewe ndugu yetu, nilikuwa jamaa za kwetu, kumbe brother bwana, ndugu yao. Sasa wakubali kuwa kweli sisi tulikosea yale tulikuwa tukiyafanya, kwa yale tuliyofanya yote sisi tumekubali kuwa tumekosea. Namna gani Allah amemnusuru Yusuf baada ya mtihani wa miaka mirefu mingi sana imepita. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhatiin. Qala la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yusuf akamwambia leo hapana lawama juu yenu, Allah atakusameheni na yeye ni mwingi wa kurehemu kuliko wote wanaorehemu. Madha yanfa'u at-tathrib, hata nikiwalaumu yani yale lawama itawafaa nini? Itasaidia nini lawama? Miaka imepita, mlinichukua mkanitupa, Allah akafanya yale aliyofanya katika ihsani mbalimbali alizonifanyia. La tathriba alaykum al-yawm. وهذا هو العفو عند المقدرة. Yusuf akawasamehe Wakati ana uwezo wa kuwaadhibu akawasamehe. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kuna tukio kama hili lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ambaye ni ibn ammi yake Mtume sallam, huyu bwana alikuwa mshairi mzuri sana tangu wakati wa jahiliya, na ni ibn ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mpinzani mkubwa wa Mtume sallam, na hakuna kitu chenye kuudhi kama mtu wako wa karibu ndio asimama dhidi yako. Akawa atunga mashairi kumtusi Mtume sallam, hija yahju nabii sallallahu alaihi wasallam. Ikaja mpaka ikafika fathu Makka. Asa ikiwa hutoamini pale utakwenda wapi? Na Makka ishakuwa chini ya Mtume sallam. Akaja huyu bwana musliman taiban ila Allah, Muislamu ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huko nyuma alimfanyia hija mashairi Mtume sallam, akamtusi Mtume sallam katika mashairi kabla ya Uislamu. Mtume sallam akakubali kuchukua bai'a kutoka kwake. Ikawa kila anapokuja pahali alipokaa Mtume sallam kukaa na yeye, qama watarakahu, Mtume sallam asimama amwachilia mbali, pamoja na kuwa amesilimu. Macho tukana bwana, mtoto wa ami yangu tu, watu wote basi wewe pia. Na alikuwa karibu sana Mtume sallam kabla ya utume, wanijua kisha wanitusi baada ya kuwa watu wote, basi wewe. Ikawa Mtume sallam akija mahali yule bwana yuondoka. Fatadhayaqa Abu Sufyan, na usi Abu Sufyan babake Muawiya, akapata dhiki sana, dhiki kila anapokwenda mahali yuko Mtume sallama yuondoka. Ikabidi ende akamshtakia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, amwambia Mtume sallam, bwana kila nikienda nikikaa na yeye aondoka. Ali alimwambia waihak aw ma tadri ma fa'alta, kwani wewe hujui ulifanya nini wewe? Anta ibn ammi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahjuhu bish-shi'r, mtoto wa ammi yake Mtume sallama tu wewe, kisha wamtupia mashairi ya kumsimanga Mtume sallam, hata kama ulikuwa katika kufuru wakati huo, kwa nini ulikuwa ufanya hivyo? Sasa huyu bwana akamwambia Ali, wama asna'u, sasa mfanyeje sasa? Takubadilisha mambo ya mazuri, sasa mfanyeje? Subhanallah, Ali ibn Abi Talib alikuwa yuona mbali sana. Qala idhhab ilayhi, nenda kwa Mtume sallam, kisha mwambie maneno haya, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin. Kama vile ndugu zake Yusuf alipomwambia Yusuf, Mtume sallam hawezi kukubali Yusuf awe ni mbora kuliko yeye katika hili. Abu Sufyan akaja kwa Mtume sallam amekaa, akamkabili, waqala tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhatiin. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Akamjibu kwa lile jawabu ambalo Yusuf alayhi salam aliwajibu ndugu zake, hauna lawama, basi Allah akusamehe. Ndio ikawa salama yake. Na hii ni fiqh kubwa aliyokuwa nao Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa ardha. وعندما أو عندها بعد أن أقروا بالذنب قال لهم يوسف عليه الصلاة والسلام بعد أن ذكروا له أحوالهم وما حصل لأبيهم وأنه عمي لفقده ليوسف وأخيه. Baada ya ndugu zake kukiri yale makosa, wakamweleza Yusuf ile hali walioiacha kule nyuma na tabu, na kuwa baba yake amekuwa kipofu kwa sababu yake, amemkosa siku zote hizo mpaka akawa kipofu. Yusuf alayhi salatu wassalam Akawaambia ndugu zake, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira waatuni biahlikum ajma'in, nendeni na kanzu yangu hii na mkifika huko itupeni juu ya uso wa baba yangu, atakuwa mwenye kuona. Na huu ni muujiza. Kwa kuna watu leo wasema wajua ile kanzu ilikuwa na sijui jasho lake, na jasho lina amonia. Sasa ile amonia sijui nenda katafute vipofu watie amonia mpaka uchoke kama watakuwaona. Huu ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Yani kwa ufupi, leo ukichukua kanzu ya mtu ina jasho, sio umpige nao mtu ana upofu ataona? La, si hivyo kabisa. Sasa kuna baadhi ya watu wataka kufanya kama ambaye sasa watia science nyingi hapa ndani. Hii wajua ilikuwa hivi, ilikuwa ni muujiza. Nendeni na kanzu yangu kisha itupeni katika uso wake, atarudi iwaona tena, atakuwa mwenye kuona. Na mje nao watu wenu wote wa nyumbani. Sasa mtakuja wapi? Masr. Haina haja kuishi kule kwa taabu, njoni hapa, mtaishi hapa Masr vizuri kabisa. Walamma fasalat al-'ir qala abuhum inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun. Ulipoondoka tu msafara, wanaovyoni wataja ulikuwa masafa ya siku tatu. Qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf, baba yao akasema hakika mimi nahisi harufu ya Yusuf, nahisi harufu yake. Laula an tufannidun, laiti kuwa hamtanituhumu kuwa mmepiswa. So mtasema sasa hapo ulipofikia baba wewe umepiswa, kwa sababu kule nyuma walibakia baadhi ya ndugu zake ambao ndio walikuwa karibu na yeye, wakamsikia akisema maneno haya, inni la ajidu riha Yusuf. Sasa kuchelea hawa mabwana wasije wakasema sasa baba hapo alipofika sasa naona kama wapiswa piswa hivi. Qala laula an tufannidun. Kwa hivyo Yaqub alayhi salam akaihisi harufu ya kanzu ya Yusuf. Qalu tallahi, walipomsikia sema hivyo watoto wake wakamwambia tallahi innaka la fi dhalalika alqadim, wallahi hakika bado ungali katika upotevu wako wa zamani. Yani innaka mukhti, katika hili baba umekosea, umekosea. Na hawa ni wale ndugu zake Yusuf ambao walikuwa wamebakia pale. So kulikuwa ni kikundi wamekwenda Misri na wengine wamebakia. Jaa al-Bashiru wa ma'ahu al-qamis, akaja mbashiri kumbashiria, akaja na ile kanzu. Falamma Allah subhanahu wa ta'ala, falamma an jaa al-Bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira, basi alipofika yule mbashiri na akaiweka kanzu usoni mwake alirejea kuona, macho yake akarudi sawa sawa. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, je, sikukwambieni kuwa mimi najua ya Allah subhanahu wa ta'ala msiyoyajua nyinyi? Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, wakakiri na kukubali makosa. Sema ewe baba yetu, tuombee msamaha kutokana na dhambi zetu, bila shaka sisi tulikuwa wenye makosa, tulikosea, tuombee msamaha kwa Allah atusamee, tulikukosea wewe, tulimkosea Yusuf, tulifanya makosa mengi sana. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim, nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu, hakika yeye ndiye mwenye maghfira na mwenye kusamehe. ذكر كثير من أهل التفسير أنه أخرهم إلى وقت السحر. Wengi katika watu tafsiri wataja kuwa Aliwachelewesha kuombea msamaha mpaka wakati wa sahar, karibu na alfajiri. Kwa sababu gani? Sababu ndio wakati wa ijabatu dua, wakati ule ndio dua yakubaliwa zaidi. Haithu yanzilu rabbuna tabaraka wa taala fi thuluth al-akhir min al-layl. Mola wetu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ushuka katika thuluthi ya mwisho ya usiku akasema man yastaghfiruni faaghfir, man yad'uni faastajib lah. Kwa ndio wakati mzuri zaidi. Ndio maana hizo saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza mwisho wa kisa cha Yusuf, na hivi tumalizie inshallah leo iwe ni kikao cha mwisho cha kisa cha Yusuf alayhi salam, kisha tumzungumzie Lut alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala sema falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi, na walipoingia kwa Yusuf aliwakumbatia wazazi wake. Waqala dkhulu misra insha Allahu aminin, na akasema ingieni Misri insha Allah mko katika amani, ingieni. Warafa'a abawayhi ala al'arshi wa kharru lahu sujada, na akawapandisha wazazi wake juu ya kiti cha enzi cha mfalme, na wote wakaporomoka kumsujudia, akamsujudia Yusuf alayhi salatu wassalam. Sajada al-ab wal-um, ash-shams wal-qamar, jua na mwezi, ambao ni baba yake na mama yake. Na wengine wasema kuwa mama yake alikuwa shakufa, huyo alikuwa ni khalati yake, Allahu a'lam, lakini ilikuwa ni upande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Na ndugu zake pia wakamsujudia, ambao ni 11, ahada ashara kawkab, washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. Kwa dhahiri ya aya hii ni baba yake na mama yake. Warafa'a abawayhi ala al'arshi wa kharru lahu sujada. Walipofanya hivyo Yusuf akasema waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, akasema ewe baba yangu, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu ya zamani. Nakumbuka niliota nikiwa mdogo, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto. Hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan, Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya iwe ni kweli. Waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni, na Allah amenifanyia wema kunitoa gerezani. Wajaa bikum min albadwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, na kukuleteni nyinyi kutoka jangwani huko baada ya shetani kuchochea kati yangu na ndugu zangu. Angalia lugha aliyotumia, min ba'di an nazagha ash-shaytan baini wa baina ikhwati. Lawama kaipeleka kwa nani? Kwa shetani. Akusema baada ya ndugu zangu kunitupa kisha wakafanya hivi, sababu haina sibiana na wakati ule, خلاص yashaisha. Inna rabbi latifun lima yasha, hakika Mola wangu ni mpole kwa alitakalo. Innahu huwal alimul hakim, bila shaka yeye ni mjuzi mwenye hikma. Kisha akaomba dua, rabbi qad ataitani min almulki wa'allamtani min ta'wil alahadith, ewe Mola wangu hakika umenipa utawala na umenifunza tafsiri ya mambo. Fatira as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah, ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhira. Tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin, nifishe nikiwa muislamu na niweke pamoja na watendao mema. Na hapa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kumzungumzia Yusuf alayhi salatu wassalam. Ili suala la kusujudu, pengine mtu aweza kuuliza vipi tena watu wamsujudia mtu mwenzao? Sujud iko katika vigawanyo viwili. Sujud yanqasimu ila qismain. القسم الأول سجود على وجه التعظيم والعبادة, Kuna sujud katika wajhu wa kumadhimisha yule unamsujudia na kumwabudu, wa hadha la yajuzu illa lillah, na hii haifai kupelekewa yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. ومن سجد لغير الله سجود عبادة فهو كافر مشرك في كل شرائع. Yoyote mwenye kumsujudia asiyekuwa Allah sujudi ya ibada, basi huyu ni kafir mushrik katika sheria zote, hata sheria ya Yusuf alayhi salam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sheria zote. Na kuna alqismu thani sujudu ikramin wa tahiyya, na hii ni sujudu ya salamu. Kuna baadhi ya sehemu mpaka leo wafanya kama vile wanavyofanya wa Japani, wainama, kimsalimia mtu wainama, mpaka leo wafanya, wamuinamie yule mtu, hasujudu chini. Wa hadha kana jaizan fi shara'i sabiqa, na ilikuwa kabla, ilikuwa yajuzu katika sheria zilizopita. Wa hurima fi shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika sheria Mtume Muhammad sallam hii ikaharamishwa, haifai kumfanyia mtu hivyo. Na mfano wa sujudu hii ni sujudu malaika li Adam alayhi salam, alipoamrisha Allah malaika kumsujudia Adam, ndio hii sujudu tahiyya wa ikram, ni sujud ya kumsalimia Adam na kumkirimu Adam alayhi salatu wassalam. Ama katika sheria ya Mtume Muhammad sallam, Mtume sallam ili jambo alilikataza. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda alikuja akamfanyia hivi Mtume sallam kutoka Yemen. Mtume sallam qala lahu ma hadha ya Muadh? Qala ya Rasul Allah wajadtuhum yani ahla al-Yaman yasjuduna limulukihim wa batariqatihim, nimeona kule ya Rasulullah Yemen wakiwasujudia wafalme wao na wale watu wa dini katika wao. Fa anta wallahi ahqqu bisujudi minhum, wewe una haki zaidi ya mimi kukusujudia kuliko wale wanavyowafanyia viongozi wao. Fanahahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika, Mtume sallam akamkataza, bali akasema law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau kama ni kuamrisha mtu amsujudie mwenzake, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake kwa haki nyingi alizokuwa nazo juu yake. Na hapa lillahi alhamdu wal minna, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihat, ndio tumaliza safari ndefu hii ambayo tulianza kwa muda mrefu kumzungumzia Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hii ilikuwa si tafsiri ya Qur'an, ni kisa. Kwa pengine labda zile baadhi ya aya, lakini hapo kufasiri hivyo kueleza, nafikiri tuliwahi kusoma tafsiri ya suratu Yusuf kwa tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuliwahi kusoma, sio? Tusoma tafsiri ya suratu Yusuf, naam, na imerekodiwa, sio? Anayetaka tafsiri atakwenda kusikiliza tafsiri. Tukikutana tena biidhnillah ta'ala katika kikao kama cha leo, tutamzungumzia Lut alayhi salatu wassalam. Tuanza kuzungumzia kisa Lut alayhi salatu wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.